Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Leo tupo na Mama Salama hapa. Tunamwongelea Mama Khadija. Yule mtu ambaye haishiwi vituko kwenye mtaa wake. Mama Salama vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Yupo yule mtu unayemfananisha na watu wa Kongo. Watu wa Kongo hawajapenda bwana.
Watu wa Kongo mimi nawapenda sana. Alafu nawakubali, hamna nchi ambayo nakubali. Mimi mwenyewe mambo yangu yamekaa kama Mkongo Kongo. Kwani mwenyewe mnaona nimefanana na Wakongo.
Hivi kujipodoa podoa hivi.
Vitu hivi ndio Kongo vina trend, uongo kweli? Mimi nawakubali yani watu wa Kongo vibaya mno, ila kile kidada nimefananisha na vile vimtu vya msituni, ila msivihadisie, maana vile vinakutokea kama jini. Alafu vinapiga. Hey, hata huku kwetu vipo sasa, kimoja hapo ndo kile kimama Khadija. Basi sasa vile wanasemaga vinatokea kwenye msitu wa Kongo. Sijawaponda watu wa Kongo, ila vinatokea kwenye msitu ambao uko huko kwenu. Mbona mmeshindwa kunitofautisha hapo? Mimi nawakubali watu wa Kongo, mimi kwa nini wachukie? Alafu mspaniki.
Wanasema wenyewe kila siku wanakuangalia, lakini wewe unaanza kuwaponda hawajapenda.
We siwapondi, nawakubali. Yaani nawapenda hatari, hamjui tu. Yaani Mama Salama anawapenda dunia nzima. Ila vile vinatokea kwenye ule msitu ambao upo huko kwenu. Sio kwamba nimewaponda washikaji zangu wa nguvu wa Kongo, maana mimi mwenyewe mnione hapa mableach kama Mkongo. Ndio vile napendaga, Ndio vile nawakubali. Kwa hiyo hivyo jamani, nawapenda sana, ila Mama Khadija sasa narudi kwake. Kile kidada jinsi kilivyoumbwa umbwa, yani inaonekana ile siku Mungu anamuumba mtoto alikuwa amechoka hatari. Akaona aka mambo yasiwe mengi, nikaokote udongo mwingine wa nini? Akakifanya fanya tu mbam mbam mbam. Akakisukumizia tumboni kwa mama yake. Kwa sababu gani? Ukimwangalia kabisa yule Mungu alikuwa na mawazo au alichoka. Mtu kama yule Mungu anamuumba akiwa na mambo mawili. Tuangalie ni watu wa nguvu tulivyo. Mungu aliniumba mimi akiwa hana stress. Tena anakunywa juisi yake baridi pembeni. Sasa yule dada msimu anaoumbwa ulikuwa ni msimu wa eka eka, na ndio maana ana matukio kama amezaliwa premature. Yaani yule kama siku zake mama yake mzazi ilitimia, basi yule mama aliumwa uchungu ndani ya mwezi mzima. Kwa sababu yule dada hamna siku ambalo tukio la mtaani anakosekana. Hamna vituko vya hapa mtaani asiyo yeye ndo mwanzilishi. Kuna wachawi wengine ambao hatuwajui vizuri. Lakini katika mchawi wa kwanza anaye trend ni yeye na yule mwanae sura yake ilokataa nchi. Mtoto mdogo lakini utasema mbibi.
Khadija.
Khadija usula imekataa nchi, yani sura haipo kabisa. Yani ukiangalia sura yake sio ya Tanzania.
Wanasema wale watu ni wazuri tu isipokuwa uchawi ndio umewaharibu.
Na unawateketeza jamani, uchawi unawagogoboa mpaka uso. Khadija ule uchawi miilizi kaimeza, matokeo yake imeenda kumjaza kifua. Maneno mawili ni koyo koyo. Si azitemee, azime azitapike. Yaani wewe nafikiaga sehemu watu kama wale wakitaka kufa roho ishaga mwili. Lakini bado anapumua. Wanachofanya wanatolewaga nje kwenye jua, wanaanikwa. Jioni wanarudishwa ndani mpaka ile ilizi alomeza itoke. Sasa yale sio maisha. Unajua uchawi wenyewe wanaona kama unawapa sifa fulani wakimtendea mtu baya. Lakini inafikia sehemu ule uchawi unakuja unawaaffect hadi wao wenyewe kiukweli kabisa. Kwa sababu gani mtu hawezi akawa mchawi mpaka uso umekongoloka? Afu ni mtoto mdogo. Mimi ukiniangalia na Khadija unaweza kusema tumelingana. Mwaba yeye mimi mnene yeye mwembamba. Lakini kwa sababu uchawi ndio unamkokodoa ule dada uso. Yaani uchawi umemkondesha. Mama yake sasa amemeza tunguli sijui zile sijui ilizi. Sasa zile ilizi zimemfanya zimemdumaza.
Ndio.
Kama mtoto alobemendwa.
Anasemaga yeye ni mjamzito.
Ana ujauzito gani asouzana kati ile ni mikoba ameiweka tumboni? Ile mikoba ameweka tumboni. Mbona yupo kuna mzee hapa anafuga busha, ile busha kiso busha lile linahifadhi miilizi. Ina maana ile tumbo limehifadhi mizigo ya uchawi. Labda msichokijua leo ni watrendishie live. Lile tumbo lake lile lilomfanya ndio maana anazidi kuwa mfupi, limehifadhi irizi. Yaani uchawi wake wote uko pale kwenye lile tumbo. Msichokijua leo nawaambia live.
Ana matukio yapi mengine? Nimesikia bana na mambo mengi mengi yanaendelea huko sasa hivi.
Jamani ana mambo yani mia kidogo. Jana tu kafumaniwa na Hasani upya. Wewe unaelewa? Huyu mama mnamuelewa vizuri. Kwamba Hasani kumbukeni alikuwa ni mume wa Latifa na walishapata matimbuli matimbuli mengi. Picha linaanza jana kafumaniwa naye tena. Sasa yule mama jamani nyewe mnamuelewa. Ndio maana namfananisha na watu wabovu wabovu wasiokuwa na sura wala miguu.
Lakini sio nyinyi wa Kongo. Sio mnanielewa ninavyoongea na maongea hapa naongea kwa uchungu kwa sababu yule dada ana matukio jamani. Nyinyi wenyewe mashahidi. Ana mambo mbali mbali. Sasa ile tumbo hiyo la kuhifadhi mizigo hiyo ya kichawi. Watu wakimwona wanajiuliza Mama Khadija anajifungua lini? Hana mtoto hata kusema anazaa wala nini, lile tumbo limehifadhi uchawi.
Sasa amesema anapiga gym, kwa hiyo naona kama kidogo.
Haya, ye jimu yake inamaanisha nini? Jimu sina inaleta nini? Kifua na tumbo linakaa vile kama la Kajala, nimerudi kule kule.
Au kama
Tumbo linarudi ndani kama la Kajala, afu bodi inakuwa imekaa kwenye ubora wake. Ushaelewa vizuri ndo maana ya jimu. Sasa yeye jiuliza anapiga jimu gani ndio mnenepesha tumbo? Jimu ya Mama Khadija tumbo.
Khadija.
Haya, jimu gani unayoenda tumbo likazidi, jimu ile tumbo lisirudi ndani likawa slim. Ina maana yule dada ni uchawi jamani, uko pale ndani ya tumbo. Leo nimeamua tu niwachane live na mlijue tumbo lake lile linahifadhi uchawi. Sasa akupigie pensi au akupigie taiti na t-shirt. Mbona unaenda kusema leba anaenda dakika 5 zinazofuata? Bora linalomstiri dela. Lakini akisema akulie kipensi taiti, bwana we, hicho kitumbo unasema dada wa watu yuko mbioni kuelekea eneo la tukio.
Shaboko.
Yaani hata Shaboko mzuri. Sababu Shaboko unajua mpana.
Ndio.
Ehe, sasa yule kijitumbo ndi, alafu ile nataka kusema Mungu kampiga kofi pa, haya shuka huko duniani. Na kakurupuka tukamkuta yuko huko.
We. Kwamba hajajazia kalio.
Sitaki kumfananisha na nchi yoyote, ila kuna nchi ambayo na matako ya design yake. Sitaki ugomvi na nchi yoyote jamani. Nawapenda sana. Najua naangaliwa na dunia nzima. Sitaki kutenganisha nchi ya watu yoyote nikagombana na nyinyi ili mwache kusubscribe na kunotification. Lakini ipo ambayo wana matako mbaya kama ya Mama Khadija.
Kalio lake kidogo limekataa.
Yaani limekataa kabisa kaka kapigwa pasi. Alafu sasa upigwe pasi afu upewe kitambi pambe. Ukitembea hapo watembea hivi. Kama mwindi alofilisika hivi.
Wewe ndio alofilisika.
Wana vitambi alafu matako hawana. Wapo Kariakoo kibao, Wahindi wa Kariakoo kama mwindi wa Kariakoo, so wa India. Wa Kariakoo jamani. Nyie wa India haka mpo hivi. Wa Kariakoo. Wao ndugu zenu mlotuletea huku. Wanaokaa kwenye magorofa yalopauka. Ah, hapana, kama Mama Khadija. Hatari. Jamani, hayo ndo maisha ya Mama Khadija, uhalisia wa maisha yake.
Na mwenyewe kwa nini kila siku sasa anafumaniwa fumaniwa mafumanizi hayaishi? Na maana ashindoka basi hata kufanya kwa siri.
Yaani mimi nashindwa kuelewa mchawi yule ni mchawi malaya. Maana tuseme tu hivyo. Mchawi hapo anapenda starehe za ajabu za kidunia. Kwa sababu mchawi kama kapenda jitu lake anakuwa analipenda hilo hilo. Lakini yule mchawi yule amezidisha viwango vya uchawi. Yeye kila siku mara Hasani, mara anaitwa nini sijui, Ozimu sijui Osam, mara mchungaji wa watu tusomjua jina. Na bado hapo saizi anatafuta tu kitoto kingine. Maana anaona huku kote kuna kuwa ngoma nagwa. Hata Hasani mpaka dakika mwisho hajijui, anakwambia hajijui ilikuwaje akakutwa naye kitandani. Na maana pale alipofika mlangoni, maana kuna dawa amezivaa, kaka kabadilishwa akili.
Maskini.
Sasa kwa nini anawafanyia watoto wa watu hivyo? Unajua Mama Khadija asijifanye chizi maarifa. Hata mimi nikianza kumletea ule ugontawa, uuni wangu, oya, kama ngoma nagwa. Yaani ule anapigwa ngoma nangu, unamwonaga akimshika mtu anavyomtia ile mibao mchomoko. Mama Khadija nikirudi kwenye enzi zangu za uselamavi. Mama Khadija
Oya.
na Khadija. Oya, haipingwi. Mnachezea mibao. Hey, sokombiso. Na wakwambia kabisa yani. Jamani asinirudishe kwenye uuni wa zamani. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Anataka kunirudisha kwenye uuni. Yeye sio muuni. Ati anang'ata pilipili. Mimi sing'ati pilipili, mimi nakutia mibaga. Mama Khadija, maana sasa hivi tunaona tunakuonya kistaarabu na kwa utuelewi.
Amekoma yule mama, unajua mmempa maonyo mengi mpaka siku ile mlitaka kumshika wote.
Sasa onyo la sasa hivi na nakwambia nitarudisha tabia kama ngoma nagwa. Yaani mibao mibao mibanzi mibanzi.
Kuna maelezo.
Yaani haina, yani hiyo no discussion. No kuomba msamaha, no nini ukimkuta oya ba ba ba, mbona wiki tu ananyooka. Na mtaa atatamani hadi auame. Ni ile nyumba yake ya ulisi anaoililia pale na ataiacha na ataiama. Maana ndo anayotegemea ile egemea ulipe pale.
Mama Khadija, hizi tabia huko mtaani Kwa nini watu wengi hawajitokezi kumkomesha? Naona wewe tu kuna watu ambao wanamsupport.
Kuna wanaomsupport ambao ni wajinga wenzie. Na kuna ambao watu wa mtaani kwenye maisha ya uhalisia hawapendi. Ndio maana wananikubali, wananipa big up kwa kufanya hiyo kazi ya kumrekebisha. Hata mwenyekiti kuna saa anakupigia simu anakuambia safi, endelea kumfundisha.
Na Mama Khadija anapata nafasi ya kufanya sana kwa sababu ya maisha mteremko, maisha laini, maisha ya kuteleza.
Kwa sababu ya nyumba yake ya ulisi pale anaokaa. Ingekuwa inaweza kubomolewa, unaibomoa.
Na vijana sasa hivi wanapata kirahisi kwa sababu ya
vijana si wanapenda slope. Slope ndio inawafanya vijana, inawakosti. Vijana Mama Khadija kuna saa anawapiga mabao, anawapiga wakaka watoto wa watu. Kwa sababu si anajua tayari ugali mlenda baadaye. Daga nini wale wanaitwa daga kulusungu na daga mchele kibosi. Wewe ushaye kula ubwabwa wa daga mchele?
Kuna pishi la aina
ubwabwa wa daga mchele mayai soko mbiso watoto wanakuambia wanapagawa. Mayai yanachemshwa afu yanakuanguliwa kama karoti. Watoto wa watu wamezama.
Hapo hujatufunga
kwamba mzo wa bwaksi. Hii mtoto wa nje ya ndoa. Yaani amini ninachokwambia mimi kwa Mama Khadija vinafanyika na watoto wa watu wanadata, watoto wa watu wanakimbilia kwa Mama Khadija, sio Osam tu unayemjua wewe. Kwa achana na kina Osam, wapo wengine wapya wanafumuka au waenda kula tu.
Akina MB.
Oh. Achana na MB. MB hadi ana familia. Wapo wakina JJ ndani hao. Wako wa kutosha. Bwana Mama Khadija yani anatisha kiukweli.
Analea.
Akipika anakaa yeye na Khadija wanapika sufuria la kilo 3 la nini? Yeye na Khadija sufuria la kilo 3, mchele kilo 3, kilo 4. Unajiuliza Mama Khadija analisha misukule? Mbona misukule wanalisha vitu vizuri, mayai nini? Dagaa wao chakula chao dagaa mchele, mayai, pilipili nyingi.
Mlenda kwa mbali.
Mlenda. Siku za ugali ndo mlenda, unaona mlenda umepigwa pilipili mtaa mzima unanukia. Jiulize pale sasa wanaokuja kula pale, watoto wadogo, watoto wa watu waliokosea ramani za maisha, nyota zilizowakataa hapa mjini, wanaoshindwa kurudi vijijini kwao. Wazazi, ukiona mwanako akutumii zawadi, mwambie arudi nyumbani, mji umemshinda.
Afu kweli.
Unakaa mtoto anakwambia niko Dar es Salaam, Dar es Salaam hii ya mapambo. Alafu mtu msikimbilie daa mlokuwa vijijini. Ili daa jina tu jamani. Shida zimejaa tele huko. Matatizo yako ya kutosha. Hasa mama yako yuko kijijini. Kila siku mwanangu nitumie 10,000, we kila siku unampanga muamala usomi, network hazipatikani, sijui Tigo Pesa imefanya, unamdanganya mama yako mambo mbalimbali. Ukishaona uwezo kumtumia mama yako 10,000 akiwa kijijini, jua jiji limekukataa.
Kweli bwana.
Rudini nyumbani, bora mkalime, mjini achaneni nako, mjini kuna wenyewe wakina Mama Salama, Magontawa.
Mama Salama anatoa elimu yake hapa kwamba mzazi kama upo huko kijijini una mwanao yupo da, ukiona akutumie hela mwambie arudi, huyo hapa tayari.
Arudi nyumbani, jiji limemkataa na fosi. Mwambie kabisa mwanangu nauli unamrushie nauli, mwambie apande gari arudi nyumbani. Tena sio mrushie nauli, mkatie tiketi huko huko. Kamwambie kapande basi fulani. Alafu mdanganye hivi, njoo upande uje uuze ya mahindi upate mtaji urudi Dar es Salaam. Akifika kule mzindie nauli hakuna. Basi hilo ndo suluhu la kuwasaidia vijana wanaopenda slope. Mjini wamejaa, wanakufa na ukimwi, watapata maradhi mbalimbali kwa kupenda vyakula vya mteremko.
Watu wengi wanaulizaga Tanzania hakuna ukimwi nini? Maana kama Mama Khadija anazunguka kweli.
Tena umejaa ukimwi huko sasa hivi upo kama unakwangua vocha tu. Yaani sio ule ukimwi wa zamani wa kwenda kutafuta kwenye sijui nini nini. Ukimwi sasa hivi uko live.
Okay, Mama Salama, wakati tunaelekea mwishoni mimi nataka utufundishe ili pishi bana. Mimi ili pishi limenishangaza, ili pishi la mayai yana
Bwana, hiyo karoti kwanza inakatwa.
Ngoja twende pole pole au inatakiwa maandalizi tufanyeje watu ili
Shika peni na kalamu kama unaangalia.
Tule pishi la Mama Khadija, ili pishi Mama Salama nataka tufundishe leo linavyopikwa. Tunaanzaje kwanza?
Kitunguu. Vitunguu vingi sio kimoja, vitunguu vinne.
Ndio.
Karoti 7.
Ndio.
Kwa ni makini hapo na mahesabu ya vitu. Vitunguu vinne, karoti 7. Nyanya za kawaida ziwe za 300, ziwe za 200. Yale mayai pembeni umeshachemsha.
Mayai gani haya?
Mayai ya kawaida tu umeyachemsha. Unakuja kwenye vile vitu ukishavikaanga kila kitu. Unajua utumiaji wa karoti kuna kukatakata, kuna baadhi za kukwangua na nyanya, kila kitu unakwangua, unaweka lile roast. Kutoka pale sasa unakuja kukwangua yale mayai kwa kidude cha karoti likiwa limechemshwa. Inakwanguliwa lile yai, inatengenezeka rojo. Unachukua pale, unachukua dagaa mchele fungu lako moja, bwa. Pilipili nyingi, kama una watoto usilete uchoyo, usiweke pilipili. Hilo ndio pishi la Mama Khadija analotutekea watoto wetu mtaani. Ukiulizwa umekula nini, vijana wakiulizwa umekula nini pale ubwabwa, mayai dagaa mchele, watoto wameishiwa pale.
Pishi la zamani au jipya?
Bwana, hili jipya. Mwendo nimelionea kwa Mama Khadija hapo unavyoona siku mbili nataka nilijaribu, nimwambie Salama tujaribu. Pishi hili pambe. Mimi mwenyewe limenihamasisha.
Lakini vijana wana data wanaenda kula.
Wanakula watoto wa watu. Jamani wazazi, kama nilivyowaambia. Take care, ukiona mwanako hakulishi salio, akutumii hata 5,000, mwambie arudi nyumbani, maisha jiji limemkataa. Jiji lina wenyewe hili.
Ndivyo tunavyomaliza hivi na Mama Salama na pishi lake la mayai yaliyokuanguliwa kwenye blender. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.